Leo raha kwa kweli, na raha yenyewe kukutana kwenye busatu letu la siku ya Ijumaa, kukutana kwenye busatu la siku ya Ijumaa. Kwanza tunawashukuru wanahabari kwa harakati zao, tunawashukuru sana, japokuwa leo tunahuzunika usafiri. Usafiri wenyewe yuko Shemungia, lakini nilipopiga starter naona hata betri yenyewe haiwaki na madereva wamesafiri, wameenda mkoa wa Singida. Kwa hiyo tukasema mwanaume popote anaingia, mwanaume ni askari, mwanaume ni askari. Kwa hiyo tumeenda tumerudi, tunasema haina noma, haina noma. Bwana, kuna kitu ambacho amazing sana, yaani watu wa kale wana mambo mengi, sijui tulilala wapi. Gumzo la mjini sasa hivi mafuta ya kondoo. Haya mafuta ya kondoo bwana, juzi nimefikiria kitu nimecheka. Nimecheka kweli kweli. Hapa huwa nachinja kila leo kondoo kila siku. Sasa nikagundua kitu, kumbe napigwa kila siku. Kila kondoo anayekuja hapa Kisepe washamkata mkia mapema. Bwana, nilishangaa sana. Yaani kila kondoo hana mkia, wamekata juu kwa juu. Binadamu hatari. Kakatwa juu kwa juu. Kumbe mkia wa kondoo bwana ni dhahabu. Miongoni mwa tiba za mafuta ya kondoo, Sheikh. Miongoni mwa faida zake inatibu masikio. Na ugonjwa wa sikio ukikushika usiku hatari. Unajua sikio pacha wake jino. Ukiumwa na jino unaweza ukawa mtu mzima ukalia. Yaani usimwombe Allah akakupa mitihani hiyo. Uumwe na jino kisawasawa, yani unahisi unakufa. Siku moja niliumwa na jino nikasema kama ingekuwa kuna gereza watu wanafungwa alafu anapewa adhabu ya maumivu ya jino, e bwana, kama amebanwa siri zote anatoa. Hiyo ni adhabu si ya mchezo. Mpaka nikasema hivi mtu hawezi kufa kwa kuumwa na jino. Linauma, ila kama alijai kukuuma unasikia tu, lakini jino lisikie hivi hivi. Mimi nimefuga ng'ombe yule anakonda mpaka anatetemeka akiwa na shida ya jino. Ng'ombe yule unaona mchozi unadondoka kwa ng'ombe, maumivu makali. Na vitu hivi tuvitafutie dawa. Ukichukua ile karafuu ya Zanzibar ile ukachanganya na mdalasini na asali, shekhe, dawa ya jino. Ukichukua ile wanaita ukoka ukausaga ule ungake na chumvi, dawa ya jino bila kung'oa. Wengine washapitisha maamuzi, dawa ya jino kung'oa. Sasa kesho linauma jingine kang'oe, utabakia kibogoyo, utabakia kibogoyo. Na hii topic ya meno tutakuja kuisema kinachosababisha mpaka tunafikia stage hiyo katika meno. Lakini pia sikio likiuma hatari yake kubwa, mafuta ya kuku. Mafuta ya kuku pia ni dawa ya sikio, lakini mafuta ya kondoo bwana. Huyu kondoo ana siri bwana. Hawa wanyama ndani yake wana ibra kama alivyosema Maulana Jalla Jalal. Mnamjua fungo yule? Yule fungo ule mkia wake unatengeneza manukato hatari sana, ghali kweli kweli, fungo yule. Na baadhi ya fisi. Sasa fungo ni kama kondoo, lakini kondoo ana mambo mengi. Si unajua yule tabiina maarufu, ukisoma katika Suwar min Hayati Tabi'in, anaitwa Abu Yazid Bastami. Aliulizwa, ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna vitu vimeumbwa bila ya baba wala mama, vitu gani? Akasema Sayyidina Adam, naqat Salih wa qabshu Ismail. Alimtaja kondoo kwamba pia kondoo wana sifa, alitolewa peponi, hana baba wala mama. Ngamia alokuja kumthibitishia Nabii Saleh utume, wanasema katika historia mtume wa kwanza kuanza kudaiwa dalili aya Nabii Saleh.
Alikuja ngamia, na kiumbe wa kwanza ambaye hana baba wala mama, Saina Adam, naye katokea peponi. Kwa hiyo huyu kondoo ana siri, angalia daraja zake, ameweka historia, amekuja kukomboa mtu. Kwanza kile kitendo kamkomboa Nabii Ismail, na asingemkomboa ingekuwa mwanzo mwisho mpaka leo kuchinjana, mnasemaje? Kwa hiyo kondoo kaja kutukomboa. Huyu kondoo miongoni mwa faida zake ni tiba yale mafuta. Nitakwambia mafuta yenyewe yanatokea wapi, na nitakwambia kitu kimoja, zinduka, pita mtaani, ukimwona kondoo ana sepe lake, ana ule mkia, mpige picha, piga naye picha, jirushe, maana bahati ya mtende. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakosea, alikuwa anajua kuna watu watakuja kukata visepe vya kondoo. Maqutiyat minal bahima, kilichokatwa katika mnyama na yeye akiwa hai, fa huwa mait. Maanake kuna watu wanaukata ule mkia kondoo afu wanakula kisusio. Unapigwa mafuta, watu wanakula ile kitu. Mtume asema haramu, ili wabakie bakie kondoo. Na tukiletewa kondoo huku jamani, si vizuri. Kila anayemletea Sheikh Uthman Michael kondoo amletee na lile sepe lake. Watu wanachachua mpaka kondoo. Tena zambi, anakatiwa juu juu mpaka sehemu za siri zinaonekana. Sio vizuri namna kama hii. Kondoo eti atakonda atakanenepe. Hii kweli? Acheni mambo hayo. Mwisho mtafanya ghish. Unakuta hata mbuzi anatailiwa sasa hivi. Anatailiwa ili anenepe. Ghishi nyingi. Punda anavutishwa bange afanye kazi kwa bidii. Hatari kubwa sana. Hatari. Sasa sikio linatibika kwa mafuta ya kondoo, vidonda vya tumbo shekhe, ambavyo vimekosa dawa, lakini matangotango, ila fangasi ndo kwenyewe, ule mkia tu yale mafuta yake. Sasa sikiliza, darweshi mmoja akatuletea taaluma, na hii taaluma bwana nimeikubali kweli kweli. Akasema chukua zile kwato, chukua na ule mkia, pika, zinatoa mafuta zile kwato za kondoo bwana, wala hajasema za mbuzi wala za ng'ombe kubwa. Halafu ule mkia unyofoe katikati, kuna ule mkia uchome. Ukishaungua utwange, utoe unga, changanya changanya mle, pata hicho kitu. Sheikh Yusuf, hebu niletee ile ndoo iko pale ndani, lete mwamba. Kimbia kama askari, japo wewe si askari. Weka mtama kidogo. Umeona bana? Hicho kitu hicho. Tena nitamwambia Sheikh Mungia, usitoe ushuhuda. Usitoe ushuhuda. Ilikosekana kwato. Ya leo ndo utatolea ushuhuda. Ikuishika hii chupa yake yenyewe mimi natetemeka. Umeona? Hii kitu hii mafuta ya kondoo bwana. Hii taaluma hii ukimpatia mtu akulipe, na hiyo pesa yake nunua kanzu, lisha familia, si pesa ya ufisadi. Umemsaidia. Umemsaidia. Yaani dawa ya ajabu hii ina kazi nyingi. Mtu akikwambia hii ni dawa ya nini, ambia katibu unachokitaka. Umeona bwana? Yaani changamoto mafuta ya kondoo tuseme ni hiyo harufu, lakini sisi tumeizimua. Kameramani utaona kitu hicho. Shekhe, umeona huu mzigo huu? Huu mzigo unavyouona huu, usishangae. Zamani kabla hatujabobea kutengeneza hii, tunatengeneza karibia siku nzima, na kabla tulikuwa hatujui matafuto yake, basi mafuta kama hayo ukitengeneza 300,000 na ushee. Shekhe. Yaani hapo ukimwaga umemwaga dhahabu. Sasa hapo ni mfupa unga wake, alafu hapo ni kwato za kondoo, alafu pia ni mkia lile sepe la kondoo. Sasa hiyo kitu hiyo bwana, umeelewa vizuri? Wanaume wenyewe sasa. Habari ya mjini.
Habari ya mjini. Shekhe, mtu akipaka kwenye kiungo chake cha uzazi anaweza akaitwa muuaji. Alisema lisaa, lakini zaidi ya lisaa. Tena ukitumia hii usiwe na hasira. Usiwe na hasira kabisa. Habari yake kubwa, yani habari yake kubwa kweli kweli. Alikuja mtu wa dini na muamini, lakini wakati ananiambia ilikuwa iniingia akilini. Ilikuwa iniambia akilini. Sijatesti, lakini niliifanyia testi yake, lakini sijatesti mimi. Sasa unajua sisi tushakuwa watu wazima, tushazeeka, si unajua tena. Sasa hii bwana, hii mtu ili asikie raha apake mpaka zile sehemu zake zote za korodani, apake kote kule. Alafu uzuri wenyewe sio booster, ni tiba ya moja kwa moja. Sasa nilichoisifia, zamani kulikuwa kuna dawa tena, hata sasa hivi ishapigwa marufuku nchini, ilikatazwa, inaitwa putulu kutoka Kongo. Sasa hivi hakuna hiyo kitu. Ile ilikuwa hatari, sijui wanahitaje, wanaita vumbi. Sasa ile dawa ile bwana walikuwa wakipaka ile, lakini katika kupaka kwao ile ilikuwa ni kukawiza. Kwa hiyo yule mtu ambaye hana nguvu anaweza akando kazima kabisa. Kwa hiyo ilikuwa haisaidii. Yaani ndio habari ya mjini. Mbona watu wengi kimya kimya? Unajua mwanaume injini kizima asemi. Ukimwambia bwana vipi? Fresh. Lakini kuishiria mbali. Kwa sababu ile inatia ganzi afu inamaliza hamu yote. Sasa ina maana yule mwenye hamu zake anakuwa anachelewa. Yule ambaye hamna ndo kwa heri, indicator imezima, betri low. Lakini chini chini alomuuzia lazima mara, bwana mbona sielewi? Mbona ndo kabisa? Basi unajua wanaambiana usiwe na wasiwasi, tulia, zikifika siku mbili napungua nguvu hiyo. Bwana hatari huyo. Wewe usiwe na wasiwasi. Bwana huu mtihani bwana. Mimi nakupeleka polisi. Nenda, ukifika utasemaje? Mtihani kweli kweli. Sasa hii nikajua mambo yake ni yale yale. Nilishangaa eti ukipaka inaleta mambo mawili kwa wakati mmoja. Na sisi tunaamini dawa ya kunywa, kupaka kwanza inaleta ile hisia yenyewe automatically, alafu unakawia kwa kiasi kikubwa. Binafsi nimeipenda kuwapa watu sana hii, nimeipenda kuwapa watu na ninaitengeneza kwa wingi sana. Na hii bwana sikupi bure bure, kwa sababu kuvuna kwake shida sana, kuivuna ni shida sana. Ila ilichonifurahisha haina jinsia, yani hata mwanamke unampa tu. Sasa mimi ishu yangu vidonda vya kunywa kunywa, mimi bwana ishu yangu fanga paka paka paka. Wanaume nao bwana, wanaume utamwambia bwana nahitaji ile dawa ile dawa ile kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Sasa unamwambia ni nzuri lakini ina harufu kidogo, kuna nyingine ya unga bora zaidi. Ngoja basi kidogo niweke loudspeaker. Asikiliza bwana, mimi sitaki ya unga, nipe hiyo hiyo, sina ile mambo mengine. Si ufunguke tu moja kwa moja bwana. Na mimi najua maksudi tu, ukimwambia nipe hiyo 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 hivi vidonda haina shida. Ndio ujue hii ni habari ya mjini. Na ukiwa muongo katika kuuza dawa, lakini dawa hizo za mambo hayo lazima uwapate watu. Kwa sababu gani ujue? Na sio vizuri kuteka advantage katika shida za watu. Kwa sababu wanasema sasa hivi tatizo la nguvu duniani limefikia 70%. Na hili si tatizo la Tanzania peke yake, kote duniani. Wanasema imefikia stage katika wanaume 10, wanaume 7 wote wagonjwa. Inna lillahi. Wengine wanasingizia sasa sina kibarua, sina kazi. Na wakati ukiwa huna hela ndo unakuwa na hatari kweli kweli. Ukiwa huna kitu, habari yake kubwa. Kwa hiyo anaohitaji aje achukue, asiache kabisa, atakuwa amejidhulumu. Huu ni ugunduzi wa hapa kwetu Tanzania, mashallah. Ni mafuta mazuri, ni mnyama mzuri, lakini pia upande wa pili kondoo ni mzito mara mbili ya mbuzi. Angalia Habil na Kabil walivyogombania mchumba, Sayyidina Habili alayhi salam alipeleka kondoo alionona. Kwa hiyo sadaka ya kondoo ni nzuri, kifanya dua zako pia ukamchinja kondoo. Kwa hiyo habari ndo hii ya kondoo. Baada ya kuyasema hayo.